Hapo Father Francis akajua kabisa kuwa huyu binti ananizungumzia mimi. Father akamwambia mrembo, naomba uamke uondoke ofisini kwangu. Shida yako ni ngumu sana, lakini jitahidi kumwomba Mungu atakusaidia. Sasa baada ya Father kumfukuza binti mule ofisini, siku mbili mbele mama wa Desire akaja kanisani. Amekuja kumwomba Father akamfanyie sala binti yake kwa sababu ana siku mbili mtoto hajatoka ndani, anaumwa. Wamempeleka hospitali lakini wapi, ugonjwa hauonekani. Father akaenda nyumbani kwa kina Desire. Alipofika akamwambia, mama yako ameniambia unaumwa. Mrembo akakanusha, Father, mwili wangu hauumwi chochote kile, ila moyo wangu unauma mno. Father akamwambia, ngoja nikufanyie maombezi kwanza. Father akaomba, ila binti wala afumbi macho, anamtazama tu. Alipomaliza kusali, Father akamshauri bibie ya kwamba fanya sala, utasaidika na Mungu mwenyewe. Father alipotoka nyumbani kwa kina Desire, si akarudi tena ofisini. Akiwa ofisini mwake, mara Sister Esther naye akaingia. Huu ni mtihani mwingine sasa. Father Francis, mbona sijakuona misa ya asubuhi leo? Upo kama unaumwa hivi, uko salama Father? Halafu Father, kama umechoka, mimi naweza kukufanyia massage. Sister Esther akamsogelea Father Francis, mwishowe akamshika mabegani mwake. Anataka kumtuliza kwa masaji za Sinza. Ogopa hiyo body to body. Ukisikia hiyo jua kabisa umeisha. Father akakurupuka. Sister Esther, sikiliza, tulia kwanza. Niambie, kwa nini upo hapa kanisani? Ajenda yako ni ipi kuwa hapa kanisani sister? Nisikilize, nenda ukajiulize, upo kanisani kwa ajili ya Mungu au upo kanisani kwa ajili yako wewe mwenyewe? Ukipata jibu lifanyie kazi. Toka hapa. Sister Esther akamaindi na akaamua kuondoka pale ndani. Yaani huyu father ana majanga kinoma na wanawake. Muda ule ule Sister Esther akaenda kubadili nguo, akatinga mavazi ya mtaani, akawaaga masista wenzake na kuondoka. Kwake yeye usista umeshamshinda. Father Francis akiwa ofisini kwake, Father John akaingia. Father Francis, niambie tafadhali, hivi kuna namna gani ambayo sisi tumekukosea kama parokia? Kuna shida gani Father mpaka ukaamua kuandika barua ya kuomba uhamisho? Kumbe bana, Father Francis anaona kabisa hapa mambo yameshakuwa magumu, kwa hiyo ameamua kuomba uhamisho. Ni heri akahudumu parokia nyingine kuliko hii ambayo inamtia majaribuni na watoto wa kike. Sasa leo akiwa zake ofisini anasali kwa Mungu amwepushe na majaribu. Mara anasikia mlango unagongwa. Aliyeingia ni mrembo Desire. Father, nimekuja kukushukuru kwa kuniombea mpaka nimepona. Nimekuletea na zawadi hapa. Naamini utaipenda Father. Father akaipokea, lakini anamwangalia sana mrembo na jinsi anavyoiweka sura yake katika mtego. Binti alipotaka kuinuka na kuondoka, Father Francis akajikuta tu ameinuka na kumsogelea, akamkamata kiuno. Anatamani kumpiga busu lakini anajizuia. Yaani ni kama vile hapa mkono wa kushoto amesimama shetani anamwambia nyonya huyo mtoto uone alivyopisikali, na huku kulia amesimama Mungu anamwambia kijana, fuata maagizo yangu, mwili wako ni hekalu langu, usilitumie vibaya. Father alipoona mambo ni mazito akaamua kuacha na kumfukuza binti atoke nje. Mrembo alipotoka akaenda mpaka madhabahuni. Binti anapiga magoti mbele ya madhabahu, anamuuliza Mungu, vipi kama hii ni ishara ya upendo wetu? Vipi kama huyu ndiyo fungu langu la pekee? Nahisi uzito ndani ya moyo wangu kila niwapo mbali na yeye. Kwa nini najisikia hivi Bwana? Kwa nini? Au haya ndiyo mapenzi? Sasa siku mbili zikapita na leo mrembo akaja kanisani kwa kuchelewa ili amvizie Father Francis watoke pamoja na kwenda kwenye charity. Wakiwa ndani ya gari, Desire akamwambia Father Francis ya kwamba nimesahau vitu fulani nyumbani na mama yangu atavihitaji kule tunakoenda. Father akaingia kwenye mfumo akamwambia binti, ngoja nikupeleke tu kwenu ukavichukue. Binti akamwambia wazi, kule nyumbani hakuna mtu lakini. Father akasema, haina shida, twende tu. Ukichukua taxi utachelewa kufika kwenye charity. Wamefika, binti akamwambia Father, kaa hapo, ngoja mimi nikachukue. Wakati mrembo anageuka na kuondoka, Father akaongea, akamwambia binti, happy birthday Desire. Leo si ndio siku yako eh? Siku ya kuzaliwa. Desire akageuka akamuuliza, umekumbuka? Kama umekumbuka, hii ina maana unajali kuhusu mimi Father.
Anaongea hayo maneno huku anapiga hatua akimsogelea. Ukweli ni kwamba huyu binti bado anasoma sekondari na hapo alipo leo ndio amefikisha miaka 19. Mambo hayo. Basi Father sijui ilikuwa kuwaje hapa, akajikuta amekamata kiuno cha mrembo, mara akamnyanyua akaongoza yeye mwenyewe kuelekea chumbani kwa mrembo. Baada ya muda tunamuona Father Francis anatoka chumbani kwa spidi, alafu anafunga vifungo vya joo lake. Huko ndani kilichotokea mimi sijui. Sijui kabisa, ngoja tutaona tu huko mbeleni. Sasa akiwa ndani ya gari, Father analia mbele za Mungu, anajutia amedondoka dhambini, japo alijitahidi sana kumwepuka huyu binti. Sasa simu yake ya mkononi ikaanza kuita. Baada ya kupokea ndiyo anaambiwa, Father Francis, uhamisho wako umekamilika, jiandae kuhamia kwenye parokia nyingine. Da! Father alifurahi kinoma, lakini sasa shida ni kwamba anahamishwa ndiyo, ila ameshaonja tunda la yule binti Desire. Mrembo mwenyewe yupo huku upande wa pili, kila anapokaa chumbani mwake peke yake anawaza tu namna alivyokuwa anapapaswa na yule Father Francis. Sasa miezi mitatu ikapita, binti amerudi shule, lakini huku shule kwenyewe hali ni mbaya. Binti anatapika muda wote, roommate wake anashangaa, huyu inakuwaje tena, mbona hivi? Basi akaamua kumwombea ruhusa aende nyumbani kwanza akapate matibabu. Binti alipofika nyumbani, mama yake akamchukua na kumpeleka hospitali one way. Baada ya vipimo, dokta akamwambia, mama, mtoto wako hana shida yoyote ya kiafya isipokuwa ni mjamzito. Mama yake Desire akaweka mikono kichwani, haamini alichokisikia hapa. Sasa walipofika nyumbani wakamkalisha kitimoto binti yao. Mama anamwambia bintiye, hehe, mwanangu, hivi ujue nilidhani wewe ni bikira, eh? Inakuwaje tena umepata mimba? Au wewe ni Bikira Maria? Hem, niambie vizuri hapa. Mzee anauliza, hem, niambie binti yangu, baba wa huyu mtoto ni nani? Mrembo hasemi baba ni nani, akaulizwa sana, ila Desire hakumtaja baba wa mtoto ni nani. Baada ya wiki mbili kupita, kuna mwamba fulani akajichanganya, akaja nyumbani kwa kina Desire. Huyu jamaa alikuwa anampenda Desire sana tangia hapo nyuma, ila hakupata nafasi ya kukubaliwa. Sasa aliposikia kuwa mrembo anaumwa, ndio akaja kumtazama. Kwa hiyo wewe ndio mwanaume uliyempa mimba binti yangu eh? Jamaa anashangaa, mimba? Mimba gani tena? Mara Desire akafika. Hey mama, yani ndio unitangaze jamani, kila mtu ajue kwamba mimi ni mjamzito. Sipendi hii tabia. Bibie akamshika mkono jamaa na kumtoa nje, akamweleza yote mwanzo mpaka mwisho, lakini hakumwambia baba huyu mtoto ni nani. Jamaa akamwambia, anyway, ila bado mimi nakupenda sana, na kama inawezekana, kwa kuwa baba wa mtoto amekukimbia, basi Desire, hacha mimi niwe baba yake. Mrembo alikataa sana, ila jamaa akasisitiza kuwa tafadhali nipe nafasi tumlee huyo mtoto, mimi na wewe, ninakupenda sana Desire. Mrembo akamwambia jamaa, basi subiri nifikirie, nitakupa majibu. Siku iliyofuata Desire akaenda tena kanisani kuomba namna ya kumfikia Father Francis. Father John akampatia namba ya simu kisha akamwambia mpigie na akuelekeze namna ya kwenda kwenye parokia yao. Pia usisahau wachukue waumini wengine ambao wanatamani kwenda kumwona Father Francis. Binti alivyorudi nyumbani akashika simu, anatamani kumpigia amwambie kuwa nina ujauzito wako, ila wapi, anashindwa. Akaishia kuzunguka zunguka tu humo ndani, wala hakuweza kupiga simu. Kesho yake Desire akampeleka mchizi nyumbani kwao na akamtambulisha kwamba huyu ndio baba wa mtoto wangu. Wazee waligoma we, lakini ndio hivyo, hakuna namna, binti ni mjamzito na lazima tuangaliwe. Kwa hiyo familia zikaunganishwa. Jamaa akaanza kumhudumia mrembo wake, mambo ya masaji, miksa kutumwatumwa vitumbua usiku, mara anataka maji ya bahari, ili mradi tu mama mjamzito amekusumbua. Sasa miezi kadhaa ikapita, mimba imeshakuwa kubwa na muda wa kujifungua umekaribia. Leo wakawa wameenda kwenye trip ya kutembelea parokia ambayo Father Francis ndiyo anahudumu hapo. Muda huo jamaa akawa ametoka mara moja, akamwacha mrembo wake kwenye gari hapa, ameenda kuwatafuta wenzao wengine ambao walikuja nao. Muda huo huo Father Francis akaja, akawa anamuuliza, hivi kwa nini kila niendako unanifuata? Kwa nini usiniache niishi tu maisha yangu jamani, maisha niliyoyachagua? Mrembo Desire akamjibu, nilikuja na wenzangu pamoja na mchumba wangu hapa. Father, huu ujauzito unauona hapa ni wa kwako, lakini usijali, kuna mwanaume mzuri amejitolea kunilea, hivyo hakuna anayejua kama ujauzito ni wako Father. Father, ni wewe nilikuchagua na nilikupenda sana, tena nakupenda mpaka kufa kwangu, Lakini nitahakikisha nakaa mbali na wewe na huyu mtoto hata haribu kabisa huduma yako. Nitamlinda katika namna yote ile. Naomba unisamehe kwa namna nilivyokuingiza katika dhambi ya uzinzi. Sikutegemea wala sikupanga Father, ila ni hisia tu. Father akamwambia mrembo, upaswi kubeba lawama zote peke yako. Nilipaswa kusimama imara, lakini nikaanguka dhambini. Unisamehe pia Desire. Lakini pia kama utapendezwa, naomba unipe namba zako za benki, niwe na kusaidia kiasi cha pesa kidogo kwa ajili ya matumizi ya mtoto. Siwezi kuacha tu, japo najua kabisa siwezi kuwa baba bora kwa huyo mtoto, ila at least niwasaidie kwa fedha pamoja na mali. Wakati wanaongea, mchumba naye akaja. Ah, babe, umewapata eh? Desire akauliza. Mchumba akajibu, hey, ndiyo babe. Bibie akamwambia tena mpenzi wake, babe, huyu ni mmiliki wa gari na alikuwa ananipigisha stori hapa mbili tatu ili nisiwe peke yangu. Huyu jamaa hakumjua kama huyu ni Father Francis. Basi akamchukua mpenziwe na kuondoka naye ili wakaungane na wenzao wengine. Baada ya miaka michache kupita, leo Father akiwa anaongea na simu hapa, akaingia kijana na kuleta bahasha. Father alipoifungua anakutana na picha za mtoto. Huyu ni mtoto wake yeye pamoja na mrembo Desire. Huku nyumbani bibie baada ya kila kitu kwenda sawa, akaambiwa na mama yake, sasa umeshajifungua na mtoto tumemlea, jiandae urudi shuleni ukasome binti yangu. Wagwan wagwan, huu mzigo bado unaendelea na tayari umeshatoka part 2 yake. Kwa hiyo very soon tunauleta hapa.